Oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya na msafara wako, ndugu mwenyekiti wa kata pamoja na msafara kamati yako yote, msafara wako wa kata, ndugu wajumbe, ndugu haya, Rashid Ali, lakini maarufu wanaita Dr. Mudi kwa sababu ya taaluma yangu, lakini nimesema hapa nikiwa kama mtiania wa nafasi ya udiwani wa kata Ndagoni, lakini pia nilikuwa ni diwani ambaye nimetangulia kupita, nimemaliza muda wangu na sasa nimekuja tena kwenu kuomba ridhaa ili mkiona ninafaa basi nipe nafasi niendelee tena katika awamu ya pili ya miaka mitano 2025 2030. Nimekuja kwanza, cha kwanza kabisa naomba nashukuru
Samahani kidogo, tangazo kidogo tu.
tena kwenu, lakini cha kwanza kabisa nilikuwa shukrani kwenu na kwa shukrani zangu za dhati kwa kipindi chote cha miaka mitano iliyopita, kwani mafanikio yote ambayo tumepata katika Ndagoni sikuwa nimefanya mimi peke yangu. Kila kilichofanyika mimi nilikuwa chachu tu, lakini nyinyi wananchi kule, viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wenzangu katika upande wa serikali pamoja na wananchi wote, ndio tufanye jitihada ya kufikia hapa tulipo kutoka kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025. Mengi yamefanyika katika kata Ndagoni, ndugu zangu, sihitaji kuyazungumza kwa wingi kwa sababu hamna ambaye ameona. Kila kilichofanyika kinaonekana. Tukianza Bonge tulikuwa na shida barabara, zahanati, sasa huduma pale zinapatikana. Katika kijiji cha Ndagoni tulikuwa na shida, ila nataja kwa uchache tu, sitaki kutaja kila kitu. Ya sekondari tumepata, lakini na VETA pia inafanya kazi sasa hivi. Lakini pia tulikuwa na shida jengo pale katika zahanati yetu ilikuwa imekaa miaka karibu 100, lakini ilikuta na kwa historia, sasa linaendelea kuendelezwa. Juzi kabla hajatoka katika udiwani tumefanya pika pika, pesa zimeingizwa na sasa jengo lile linajengwa upya. Lakini kabla sijatoka Ndagoni, tulikuwa kama historia, tulikuwa hatuna ofisi ya kata. Sasa hivi ndugu zangu, tunajenga ofisi yetu ya kata mpya safi, lakini ile wazo limetoka katika viongozi wenzetu, tukajitahidi, tukachangana changana katika vijiji, tukaanzisha mchakato na sasa ofisi yetu kama bajeti itapungua kidogo sana, lakini ina almost kila kitu ili kukamilisha ile ofisi. Halikadhalika na vijiji kama Chunguruma maendeleo yanapatikana. Lakini ndugu zangu, katika kila maendeleo ndio maana tumekuja viongozi, havikosi changamoto. Miundo mbinu wakati mwingine hususan ya umeme haijakamilika bado, kuna vitongoji kama 5 6, lakini tayari bajeti ipo. Tunategemea mwezi wa 9 mambo yanaanza kwenda vizuri. Tunapozungumza wazabuni tayari wameshaagiza vifaa kutoka nje za nchi ili kuja kuthibitisha ili waingie mzigoni kwa ajili ya kukamilisha vile vitongoji vyetu vitatu, vitongoji vyetu 6. Lakini ndugu zangu, nafahamu kwamba kuna changamoto ambazo hasa upande wa barabara, na hii barabara yetu sana ni barabara kubwa kutoka pale Mwambaye, kibao cha Chunguruma kuna Tumbuju, na hii inayorudi kupitia Ndagoni hapa, ambayo ile kama nakumbuka iliharibika kipindi kile cha Hidaya. Bajeti ilikuwa shida kupatikana, lakini tunapozungumza ndugu zangu, tayari tulishapita kukagua na tupata ufadhili kutoka maalum, huo sio bajeti ya serikali, tupata ufadhili kutoka Benki ya Dunia na inakuja kutengenezwa kwa kiwango cha juu sana kupita kiasi. Wamesema watapitisha mle mle, tukitaka kupita sehemu nyingine, wamesema watajenga barabara ambayo hata ikija idara nyingine ya majaribio basi na ije tu, haina shida. Kwa hiyo tuna matarajio baada ya muda si mrefu, mwezi wa 8 huu na ukianza wa 9, na mwezi wa 7 na mwezi wa bajeti, mwezi wa 8 9 pesa zitaingia na tunaweza kuanza kutengeneza barabara yetu. Lakini pia kuna mategemeo pia kupata shule ndogo, shule ya wananchi katika kile kitongoji chetu cha Mshunzini. Baada ya machache, naomba ndugu zangu mnipe ridhaa tena niendeleze gurudumu hili, na pale ambapo tumebakia tuweze kumaliza. Naombeni kura zote mnipe. Asante sana.
Elewa. Mimi nataka kumuuliza kijana wangu kwamba anasema kwamba ndio alikuwa diwani na amehudumia sana ni wananchi, lakini mbona hapa palikuwa na madiwani wakati wewe ulikuwepo diwani? Umeelewa bwana? Sasa leo umekuta tunasimama hapa kwamba unajinadi kwa sababu mimi diwani, Sawa diwani, lakini kulikuwa watu wanakufanyia kazi zako wewe. Umeelewa? Hiyo ndio swala langu. Unaona bwana? Hapo ndio.
Sijui kama wote mmeelewa swali vizuri.
Hatujaelewa kama.
Hamjaelewa?
Hatukuelewa kama.
Kwa hiyo mnataka nijibu au tufanyeje? Maka isemaje kwamba wakati mimi nipo diwani kulikuwa na diwani tena mwingine juu. Huyo diwani hatumtambui kwa sababu sio ndiye mchagua nyinyi, sio diwani.
Sahihi.
Eh? Kama alikuwa mwingine au alitokeza wengine, sisi tunaita diwani fake. Hao wapo hata kwenda Muhimbili kule wapo madaktari fake wanakamatwa, mapolisi fake. Hamjasikia hii? Wanakamatwa, eh? Ni kawaida tu katika jamii kutokeza. Mtu anavaa koti la daktari, anaingia kutapeli, anakamatwa, anawekwa ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya intelligence ya mia nusu. Kwa hiyo anasema kwamba kama alitokeza hao hawakuwa madiwani. Diwani alikuwa Dr. Mudi tu wa kata Ndagoni. Mpigeni makofi.
Ndio.